Na nisome ule mstari wa 11. Katika Injili ya Yohana kuna mimi ndimi, mimi ndimi, ziko nyingi zaidi ya 7. Mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi, mimi ndimi. Sasa hapa anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Ni namna anavyojitambulisha kinafasi na kiutendaji Yesu mwenyewe. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Na anasema kwa nini? Anasema kwa sababu mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara, na yeye anaweza kuwa mchungaji, lakini yeye Yesu anasema mtu wa mshahara si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu anapata nafasi ya kuwakamata, kuwatawanya. Lakini yule mchungaji anakimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Anarudia kusisitiza, na kondoo wengine ninao, anazungumza juu ya Israeli, lakini pia wa mataifa ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu waisikia. Kisha patakuwa na kundi moja, si mataifa wala si Myahudi wala si Myunani, na mchungaji mmoja, Kristo pekee. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili ni utwae tena. Anasema hakuna mtu aniondoleaye, bali ni mimi nautoa mwenyewe. Yani anakanusha kwamba hata uawa tu, kwa sababu kuna wauaji wana nguvu za kumuua, ni kwa sababu anatoa uhai wake. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Bwana asifiwe. Kwa leo tutaongea kidogo juu ya mchungaji mwema. Somo hili linatutaka tufikirie juu ya mchungaji mwema. Hivi leo wewe ukisikia mchungaji unaelewa nini? Ukisikia mchungaji, picha inayokujia ni nini? Ni majoho yake yale yanayo meupe, kola, stola yake inayoning'inia, au ni kule kukaa mbele? Ukisikia mchungaji leo, picha gani unapata? Najua unayo mengi unayoyafahamu, lakini mimi nitakurudisha kidogo. Labda jina hili la mchungaji na mifano hii ya kuchunga kondoo lilikuwa na nguvu sana katika nchi ya Palestina, hasa wakati ule ambapo Wayahudi walipotaka kupiga kambi kwa ajili ya mifugo yao. Walitamani sana kufanya shughuli hizo katika ukanda wa Palestina, ukanda ambao ni kweli ulikuwa na malisho, lakini ulikuwa pia na sehemu kubwa ya jangwa, kiasi kwamba walipotaka kutengeneza uzio, lakini pia kwa bahati mbaya ulikuwa na wanyama wengi sana wakali, na hasa waliotawala ndio hao mbwa mwitu. Na mnajua shughuli ya mbwa mwitu, si ndio? Mbwa mwitu hata simba anawaogopa. Sasa wale Wayahudi walipotengeneza, na pamoja na Wapalestina pia, walipotengeneza mazizi yao, walilazimika kujenga wakati mwingine mazizi kwa kutumia mawe. Na basi waliweka jiwe moja kama likubwa hapo mlangoni, au waliweka namna ya mlango ambao hakuna mahali pengine kondoo au mwizi au mtu mwingine atapita isipokuwa kuwe na mlango huu mmoja. Lakini hata namna ya kuchunga wale kondoo Hawakuchunga kama leo. Unajua siku hizi sisi wale waliochunga kama mimi, sasa wengine nyinyi hamjachunga, poleni, lakini waliochunga kama mimi tunatangulizaga mifugo, inatangulia mbele, alafu mimi naswaga niko kwa nyuma huku, si ndio? Sasa wao hawakuchunga vile kwa sababu za usalama wa kundi la kondoo wao. Walitengeneza, walitrain wale wanyama wao kiasi kwamba mchungaji ndiye anayetangulia. Lengo la kutangulia mbele na kondoo atamfuata, na ana namna anawaita, ana namna. Na hii kwa wafugaji mtaelewa sana, kwa sababu hata sisi tunaitaga ng'ombe kwa majina. Ukitaka kuwakamua au ukitaka, si mnajua hii sasa hapa, yani bahati mbaya naongea ni na watu ambao wamezaliwa kota, labda wengine hawajawahi hata kufuga hata kidogo. Lakini wale wenzangu wanaonielewa, basi wachache mnaonielewa, fanyeni. Kumbe at least mnanitia moyo. Hata Mary anasema nakuelewa. Afadhali unaweza ukamuita ng'ombe kwa jina. Yaani unajua kama leo, labda nitoe mfano mtanielewa. Leo si watu wanafuga mbwa na wanaita majina. Na anaweza akawa watano, lakini ukiita yule kwa jina lake ndo atakaye kuja. Lakini nyinyi pia mnaelewa sana. Watu leo wanafuga mpaka simba. Simba huyu huyu anayeng'ata wanaweza wakamtrain mpaka ukaingia ukapiga naye story. Yaani wewe hata kula. Anasema tu huyu ananileteaga nyama, sasa siwezi kumtafuna yeye tena, nitakosa nyama zingine. Kwa waliwafundisha wanyama wao kiasi kwamba mnyama atasikia sauti ya mchungaji wake tu. Na wale wachungaji walikuwa wanatangulia mbele, na wakati wanapotangulia mbele, moja, wapambane na maadui kwanza kabla kundi lao halijafika. Wao wapambane kwanza na maadui. Na maadui wenyewe ni mbwa mwitu, maadui wenyewe ni simba, maadui wenyewe ni dubu. Sasa utaelewa iliwezekanaje kwa mchungaji Daudi kukutana na dubu kabla ya kondoo zake. Ni kwa sababu yeye alitangulia. Walipotaka kurukia kondoo wale simba na dubu, walikutana kwanza na mikono ya mchungaji Daudi. Nimekwambia tofauti yao, wao walitangulia mbele ya kundi lao na kundi lilifuata nyuma. Lakini leo tunawatanguliza wale wenzangu tuliofuga, tunaswaga ng'ombe au mbuzi au nini, wao ndo wanatangulia, wao wamekaa nyuma huku. Maana yake kama kuna nyoka wapambane nao kwanza. Kama kuna fisi utakuja kushangaa tu, naona huyu kaliwa, kaingia kwenye kishimo. Lakini ungetangulia, si ungeliona shimo kabla hawajafika? Na wakati mwingine unaweza kuwa wewe kwa sababu umewatanguliza, unawatandika bakola ili waende mbele, kumbe zako wameona fisi. Wewe unawapiga tu, unataka waende tu. Sasa tendo lile la kutangulia mbele lilikuwa linatafsiriwa kwamba mchungaji yeyote ni lazima atoe kwanza uhai wake kwa ajili ya kondoo. Akubali yeye kujisacrifice, akubali yeye kuriski kwa ajili ya wale kondoo, asimame mbele. Haleluya. Uchungaji ni majoo tena yanayometameta, ni kitu kikubwa kubwa. Uchungaji ni ile heshima tu ya tukiwa na gari, mimi huwa halijai, nasema mchungaji kaa siti ya mbele. Ndiyo jina letu. Wakati mwingine lile jina Reverend, mnalifahamu maana yake? Maana yake ni mtetemekewa. Ni jina lenye heshima sana. Mheshimiwa ama mtetemekewa mchungaji. Ni jina lenye heshima sana. Lakini ukienda kwenye majukumu, heshima ile inapatikana kwa vile ambavyo umeamua kusacrifice maisha yako, kutoa maisha yako kwa ajili ya kondoo. Wamebaki wangapi hapa nchini wanaotangulia? Bwana asifiwe. Sasa msiseme, maana msije mkasababisha na mimi mwenyewe nikashuka kwenye podium hapo nikasema mimi mwenyewe amenishinda. Wamebaki wangapi? Haleluya. Kwa hiyo ukisikia mchungaji mwema anatoa uhai wake, beba hiyo picha kwenye akili yako. Beba hiyo picha ya mchungaji wa Kipalestina aliyekuwa anaenda mbele ya kondoo zake, anapambana kwanza na simba.
Na unaposikia mtu wa mshahara, maana yake walikuwepo wachungaji ambao lile kundi wanalolichunga si mali yao. Na wale ambao tuna mifugo tunaichunga kwa namna hiyo tunaelewa. Shemasi anaweza akaelewa, hata mimi pia naweza nikaelewa. Unapowaza juu ya mifugo yako, iko Mvumi huko, iko Dodoma huko, halafu kuna watu wengine ndo wanachunga na wewe unatuma hela tu, na hao wanaitwa ni mchungaji wa mshahara. Kwa kuwa ile mifugo si mali yake, anaweza asipambane na hatari kwa ajili ya ile mifugo. Akasema, yani mimi nitakuwa mjinga kwa kiasi gani nije nife hapa kwa ajili tu ya kondoo au ng'ombe wa Shemasi Obedi. Mimi walikuwepo wachungaji wa mshahara katika dhana ile ile ya kuchunga kondoo na ng'ombe pale Palestina, ambao wangeona mnyama hata kama wametangulia mbele wangekimbia, wasingekubali kupambana. Kwa nini? Yesu anasema hawa watu wa aina hii, mambo ya kondoo kwao si kitu. Mambo ya kondoo kwao hayawagusi. Hebu nirudie tena leo niwaambie kitu changu niwahi kuambia zamani. Ile kwamba mimi ni mchungaji hapa, hata kama nitakuwa ni mchungaji kwa miaka 10, naweza nikamaliza kuwa mchungaji hapa na nikaenda mahali pengine. Kuna watu mko hapa sijawahi kuwachunga. Mnanielewa? Mmekuja ibada lakini kuwachunga sijawahi. Na maana gani? Ili mchungaji ayachunge maisha yako, kwa msemo huu wa Yesu, ni lazima akubali kuriski, kuingia kwenye taabu kwa ajili yako. Anaingiaje kwenye taabu? Apambane na wale adui wanaokuja kuataki maisha yako, wanaokuja kuataki hali yako ya kiroho. Mchungaji lazima awe na hiyo, awe na uwezo wa kusense, afikirie, akose usingizi, awaze kwa ajili ya makundi anayoyachunga. Iwe ni kundi la watoto, iwe ni kundi la vijana, iwe ni kundi la wababa, iwe ni kundi la wanandoa, iwe ni kundi la wafanyakazi, iwe ni kundi, afikirie wanapambana na vitu gani, na atafute namna ya majibu kwa namna ya Mungu aliye naye na kwa namna ya nafasi aliyo nayo, aanze kupambana kwa ajili yao. Lakini pia afikirie. Kwa wakati mwingine ukimwona mchungaji anakuulizia hali yako, anakuulizia unalima wapi, anakuulizia vipi ndoa yako, sio anaingilia maisha yako, anajaribu kwenda mbele yako ili apambane na vile vitu ambavyo sasa kwa bahati mbaya leo hata wachungaji wenyewe nao hawaaminiki, wanaonekana ni wambea. Ukiwaambia mambo yako watasambaza mtaa wa pili. Kwa hiyo sasa tunaishi namna hiyo hiyo, lakini wachungaji wenyewe leo wamekaa mkao wa mshahara. Wakati mwingine hata wanachagua familia gani niitembelee kwa sababu nitakunywa soda. Anatafuta watu gani niongee nao, anatafuta kundi gani, wale ambao hapendi, wale ambao wabaya wabaya hawataki, wenye shida shida hawataki. Yeye anataka wale wanaomelemeta tu. Lakini huduma ya kuchunga, Yesu kama mchungaji mwema alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, alitoa uhai wake kwa ajili ya wale watu wawe salama, alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi tuwe salama, alitoa uhai wake. Kwa nini alijitoa? Yeye ni mfano wa mchungaji mwema. Haleluya. Hapo naona kama mnanitupia mimi tu, nyewe wenzangu sio wachungaji. Naona kama mnaniangalia, mimi mchungaji ndio mpaka anajisema mwenyewe. Kwani nyewe wenzangu sio wachungaji? Wangapi ni wachungaji huko nyuma? Hata familia yako uchungi? Hata biashara yako? Wangapi ni wachungaji huko nyuma? Hata kazi yako uchungi? Ndiyo. Maana naona kama mnaniangalia tu mnasema leo analo lile. Na nyie mmo wenzangu. Ni nani anayejitoa leo hata kwa ajili ya mambo yake? Aliye tayari kujitoa kwa mfano wa mchungaji huyu, ajitoe kwa ajili ya watoto wake. Mimi namfahamu mama mmoja ananifurahishaga sana. Kuna siku zake za maombi anashika tumbo, anasema sikiliza shetani, katika watoto niliowazaa hakuna hata mmoja atakayeenda jehanamu. Nakwambia hawaendi hawa. Hawaendi. Hapo siku zingine anawaita anasema wenyewe watoto hamwendi jehanamu.
Lazima muokoke. Analia. Hivi fikiria, mama mwenyewe hataki watoto waende jehanamu. Hivi mama yako akikulilia ili uokoke, unaokoka uokoke? Anakulilia huku kashika tumbo, Yesu, wanangu hawaendi jehanamu, mimi sijazaa mlevi, mimi sijazaa malaya, sitaki. Mama analia. Unajua hiyo injili itauma kwa sababu ina vitu viwili ndani yake. Ina laana laana hivi. Kwa kuna wakati yaani utakuwa unaiendea pombe unasema hivi, ile ndio mama alishika tumbo akalia. Leo kujitoa kwa ajili ya wengine, sio tu wengine, hata kwa ajili ya wale uliowazaa, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya wafanyakazi wenzako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya nafasi ulionayo. Kujitoa kiasi kwamba uko tayari wewe kusacrifice, kujihatarisha kwa ajili ya usalama wa watu. Leo kila mtu si mchungaji, si nani, si muumini naye ni mchungaji vile vile. Kila mtu ni mbinafsi. Mtu ni mbinafsi hata mbele ya familia yake. Haleluya. Haleluya. Sasa nyie wenzangu mnasema hivi, we ni lini? Nyie wakubwa wakubwa nyie, labda we ni dada mkubwa au wewe labda ni nani? Lini umewaita wenzako unasema jamani tutakuwa na kikao hapa? Wanajua ni kikao cha posa. Unaambia kikao cha leo tuongelee mambo ya mbinguni. Au unataka waende jehanamu? Haleluya. Biblia inasema kitu very strong kwamba mtu wa mshahara. Jamani, mshahara sio kitu kibaya. Msio mkaondoka hapa mkanikoti vibaya. Sasa utatoa wapi zaka kama una mshahara? Ukasema mchungaji kasema mshahara si ya muhimu. Mshahara ni wa muhimu. Lakini kondoo ni wa muhimu zaidi. Sababu ya wewe kuwa mchungaji, sababu ya wewe kuwa baba kama mchungaji wa familia, isipige kelele upande wa heshima utakayopata, ipige kelele upande wa wajibu utakaofanya. Wewe kuwa mchungaji, usiangalie heshima nitakayoipata, usilale mlango wazi kwa sababu ya heshima utakayopata. Fikiria sana juu ya wajibu utakaofanya kwa ajili ya hilo kundi. Kuwa mama au kuwa baba, wewe ni mchungaji kwenye hiyo nafasi, usiwaze sana. Kipaumbele chako kisiwe shikamoo utakazopewa, kipaumbele chako kiwe wajibu utakaofanya, ambao huo wajibu wakati mwingine Jamani, tuongee ukweli tu, hata ni mara ngapi tu hata umekata usingizi kwa ajili ya watoto unaowapenda sana, umewazaa mwenyewe, wametoka kwenye viuno vyako, Mungu amewapitisha, wamepita kwenye tumbo lako. Hivi ni mara ngapi hata umeamka saa 9 usiku ukasema Mungu, Mungu, umepiga magoti unalia kwamba Mungu kumbuka wanangu, ukawataja hata kwa majina, kwamba Mungu mkumbuke Joktani anafanya kazi ya kuuza bagia, Mungu naomba umbariki mwanangu, naomba, unalia Mungu aone namna ambavyo unabeba wajibu. Haleluya. Au hata unakaa na mume au mke hapendi Mungu, aone umetoka huko sebleni, hata kama anajifanya amelala, atakufuatilia labda kwa sababu za wivu. Alafu anakupigia, anakuchungulia hapo sebleni, anakuta machozi yamekufika hapa. Mungu okoa mume wangu, nampenda sana, naomba umbadilishe. Ni mara ngapi umesikia hivi? Lakini majitu tuna hali ile I don't care, shauri yake. Yeye mtu mzima, tumekutana na meno 30, anaenda jehanamu. Nyie watoto msinichanganye, mnalewa shauri yenu. Nyie kwanza mimi msinivuruge. Unawezaje kuona umbwa mwitu ukaacha watoto wako? Tuna watoto wangapi leo tumewaacha wawe halali ya umbwa mwitu? Tuna marafiki zetu wangapi leo tumewaacha wawe halali ya umbwa mwitu? Tuna wanajumuiya wangapi tumewacha watafunwe wawe halali ya umbwa mwitu? Tunajitoaje kwa ajili ya wengine? Tunajitoaje kwa ajili ya wengine kuhakikisha hawatakutana na umbwa mwitu? Mchungaji mwema hutoa uhai wake.
Yuko tayari kujihatarisha kwa ajili ya kondoo. Haleluya. Haleluya. Nilikuwaga nawaambia watu, sijui ni hapa sijui ni wapi, nilikuwa naambia ni ukiwa mchungaji kama mimi hivi ukamwombea mtu labda amelogwa, mfano amelogwa afe, Sasa nitafute mtu hapa labda amelogwa ili afe, nani? Mfano tu. Mfano tu, labda umelogwa rafiki yangu, njoo hapa. Ni mfano tu. Bwana asifiwe. Labda waliomloga wanataka afe kesho. Alafu mimi mchungaji nakuja hapa ndo nimetangulia mbele, nataka kupambana na huyo mbwa mwitu. Mbwa mwitu gani? Wa mauti. Si mnaonaga tunaomba hapa eh? Halafu pepo labda linasema tulitaka tumuue kesho. Mimi nikimwombea huyu akiwa delivered, manake nimeiharibu shughuli ya mbwa mwitu. Kwa akili ya kawaida ugomvi ule unahamia wapi? Hiyo ndo maana ya kutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Ugomvi ule unahamia wapi? Kwangu. Kwa sababu kama huyu alishamtaiti afe, rudi rafiki yangu, huu ni mfano eh? Anapata wasiwasi. Walishamtaiti afe, ule ugomvi unahamia, na ukihamia kwangu hauji kunipa maandazi. Unataka kile kilichokuwa kifanyike kule kifanyike na hapa. Kuna watu leo hawawezi kuwa msaada kwa ndugu zao kwa sababu hawataki maumivu, hawataki kujisacrifice, hawataki kusemwa, hawataki kunung'unikiwa. Sio kila wakati ukiwa mchungaji ukaenda mbele ya kondoo ukawasaidia kondoo utapigiwa makofi. Yesu aliyetufia msalabani alitukanwa pia. Inawezekana nia yako ni njema hata kwa watoto wako, alafu akakwambia we mwenyewe ungechelewa, mbona sisi wenyewe tunge kuleta duniani kama vipi? Yaani unachanganyikiwa kabisa. Usikate tamaa, jitoe kwa ajili ya wengine. Haleluya. Mungu ameweka ndani yetu uchungaji, lakini pia ni kweli, ngoja sasa tujirudie, japokuwa na nyewe wachungaji, lakini ngoja tujirudie. Leo hali ya kanisa ni mbaya. Hivi unaonaje kama mchungaji anajua lile pale jizi, lile pale la hivi la hovyo hovyo, alafu hata hawasaidii? Anasema tu haleluya, Bwana anakupenda, anakubariki sana. Hey, haleluya, haleluya. Haleluya, tuwe na amani sana. Haleluya. Lakini anajua wewe uko target na nguvu za giza. Umeshaharibikiwa, utaenda jehanamu. Mchungaji mwema, mambo ya kondoo kwake ni kitu cha muhimu sana. Anapenda waone watu wake wanampenda Mungu, anapenda waone kondoo aliyokabidhiwa hapotei hata mmoja. Anapenda waone wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, wanakwepana na umbwa mwitu. Na leo tuna umbwa mwitu wa kutisha. Dhambi ni umbwa mwitu, maisha maovu ni umbwa mwitu. Chochote ambacho shetani amekileta kinaweza kuharibu maisha yako, huyo ni umbwa mwitu. Ni wajibu wetu sisi kupambana, na tunapopambana naye, hii ni vita ngumu sana kuliko vita zingine. Ni vita ngumu sana, ngumu. Inamhitaji Mungu mwenyewe, inahitaji msaada wa Mungu mwenyewe. Mambo matatu ya kumaliza nayo ili uwe mchungaji mwema, iwe ni hapa kanisani, iwe ni kwenye familia yako, maana tumekubaliana kila mtu ni mchungaji. Jambo la kwanza ambalo tunaliona tukisoma maandiko haya, kubali kujitoa kwa ajili ya wengine. Biblia inasemaje juu ya kujitoa? Kwa Warumi 12 inasema, na wasii kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Jitoe kwa ajili ya wengine, hata kama ni mfanyakazi serikalini, hata kwa nafasi yote unaofanya, jitoe kwa ajili ya wengine. Jitoe, jitoe. Haleluya. Lakini jambo la pili tunaloliona hapa, ondoa ubinafsi. Unapotaka kuchunga wengine, Ondoa ubinafsi. Yaani wewe kuwa salama peke yako haitoshi. Yaani kuna watu unajua ukipita wengine unawaona hawajaokoka, wako baa, wamevaa vimini, wanajiuza, wamekuwa mashoga. Ukiwapita unawatema mate pu. Haitoshi. Usiwe mbinafsi. Haleluya. Fikiri juu ya wengine. Mungu amekuweka hapa duniani pia kwa ajili ya wengine. Haleluya. Haleluya. Na jambo la mwisho, amini hivi kwamba uwepo wako wewe ni kwa ajili ya wale kondoo, ni kwa ajili ya ile nafasi uliyopewa, ni kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili ya familia yako. Leo kuna watu mpaka anachoka kwa ajili ya watoto wake, anasema yamenishinda haya mimi. Wewe lia na Mungu amekupa hao. Hivi fikiria wanafamilia wote tungekuwa wachungaji wema wanaotoa uhai wao kwa ajili ya wale familia yao. Mtu analia, eh? Na wakati mwingine mimi nimejifunza kitu hapa. Nilipiga mtoto juzi juzi hapa wa kwangu mdogo. Nimejifunza kitu. Wakati mwingine watumishi wa Bwana, hata michezo ya watoto wenu ifuatilie. Sawa? Watoto tu wanacheza, fuatilia. Hata sisi zamani tulicheza, eh? Na mchezo wote unaocheza sasa hivi unakujenga kesho uwe nani. Sasa nimekutana na mwanangu mdogo, naona wanacheza, mimi wanafuatia na eh? Nataka wanihadithie mchezo wenu ni mchezo gani? Sijui unaitwa makile makile, maana yake. Sasa nikakutana nao wanacheza, nikamwambia mnacheza nini? Anasema leo tunacheza mchezo wa wizi wizi. Mchezo wa nini? Wa wizi wizi, eh? Haya, safi. Sasa usishituke mapema maana hawatakwambia. Unachezwaje? Wakaanza kuniambia, huu mchezo wa kiwiziwizi tunaweka vitu pale kama vitu kama hela, tunafanya kama hela. Alafu mmoja anakuja anaiba kwa nguvu, anakimbia, afu tunamkimbiza. Anaenda kujificha huko kama jambazi, tunapiga, tunapiga. Mchezo wa wiziwizi. Alafu unawasaidia nini sasa, mnataka kujua nini? Tunataka tufanye kama wanavyofanyaga wezi. Nikasema hivi, ile kiboko kile kinachopiga vizuri kiko wapi? Nikatafuta. Nikasema bwana, ndugu yangu, huu mchezo huu sio wenyewe. Sasa nikikupiga jioni, babu aliniambia nikupige wakati umekosea. Nikikupiga jioni utasahau. Tandika ya kutosha. Nikamwambia kuanzia leo hii ni moja ya michezo ambayo hutakiwi kucheza. Kwa sababu wewe ukijicheza sasa wizi wizi tena utakuja kuchezea humu ndani ukakuta 2000 ukasema ngoja nicheze mchezo ule wa kiwiziwizi, ukachukua mbio, sisi tutakukamatia wapi na mbio zenyewe hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Sio binafsi, jitoe kabisa kwa ajili ya wengine. Fanya kwa bidii kabisa kwa ajili ya wengine. Na Mungu atusaidie sisi tulioitwa kwa jina hilo. Nyinyi wengine ni wachungaji, hamna majoo kama haya. Lakini sisi tulioitwa kwa jina hilo, ndio maana Biblia inaeleza kwamba damu yenu tukifika huko itatakwa. Yaani unajua mimi nitaulizwa habari za Bakila. Mimi nitaulizwa Emmanuel yuko wapi? Mimi nitaulizwa Mary Mageni yuko wapi? Kwa naomba kazi yangu muifanye kuwa nyepesi. Nikija huko usiseme nishakutana na mtu asema mbona ingilia mambo yangu binafsi. Niache kwanza kwa sababu mimi nina shughuli. Haleluya. Mambo ya kondoo si kitu. Kwangu mimi ni kitu. Natamani nijue mwanangu fulani anaendeleaje, kama ameolewa na nani, kama analia kwa ajili ya mahusiano kwa nini? Haleluya. Kama na mahali ana changamoto, tunawezaje kumsaidia ili akabaki na amani, akabaki na furaha? Uchungaji ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Uchungaji ni kuona mambo ya kondoo ni kitu kwako. Yesu alitoa uhai wetu, alitoa uhai wake kwa ajili yetu, alijitoa kwa ajili yangu. Nilikuwa mchafu sana, akafa msalabani. Na sisi tuna nafasi hiyo ya kujitoa kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya marafiki zetu, kwa ajili ya tunaowajua, kuhakikisha ulimwengu, dunia inakuwa mahali ambapo Yesu atainuliwa. Funika macho yako, tafakari.
Umejitoaje kwa ajili ya wengine? Tafakari tu. Umejitoaje hata kwa ajili ya watoto wako? Umejitoaje kwa ajili ya ile jamii inayokuzunguka ambayo haina Mungu? Unaona usalama kiasi gani juu ya familia, juu ya watu ulio nao, juu ya kanisa ulilo nalo? Unawaona wakielekea wapi? Unaona umbwa mwitu wakiwatawanya? Unaona umbwa mwitu wakiwalalua? Unaona watu wakitawanywa katika uovu na dhambi, wakiharibiwa maisha yao huko? Lakini pia tafakari, unamwona mchungaji mbele yako au unaona umbwa mwitu? Maana kondoo ilikuwa wakiinua macho hivi wanakutana na mchungaji. Na sisi tukiacha huyu anayeonekana mbele yetu aliyevaa majoo, lakini yuko Kristo aliyetutangulia. Aliteswa ili tuokolewe. Alifanyika laana tuwe baraka. Alifanyika dhambi tuitwe haki ya Mungu. Ukifumbua macho yako leo, ni magonjwa yako mbele yako au unamuona Yesu kama mchungaji? Lakini pia tafakari, hata yule mchungaji uliye naye anayeonekana kwa macho, Chisongela, anakusaidia kumuona Yesu mbele yako katika mambo yako, anakusaidia umuone Yesu. Kondoo wakiinua macho wanatakiwa wamuone Yesu katika changamoto walizo nazo, wamuone Yesu mbele yao. Na mimi leo ninakualika muone Yesu katika yale magumu ulionayo, usione hiyo shida. Biblia inaeleza kama mchungaji mwema hutoa uhai wake, manake kuna uharibifu huko mbele. Na tunatamani hata katika yale magonjwa, hata katika ile shida, hata katika ule umaskini, hata katika yale magomvi ya familia, wewe muone Yesu. Natamani kuiona suluhu katika jina la Yesu. Tamani kuona uponyaji katika jina la Yesu. Tamani kumuona Yesu katikati ya hayo, ya hizo shida, ya hizo changamoto. Tamani kumuona Yesu. Hebu inua mikono yako juu, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mchungaji wangu. Neno lako linasema wewe ni mchungaji wangu, sipungukiwi nikiwa na wewe. Tangulia mbele yangu, niongoze Bwana, peke yangu siwezi. Wewe ulitoa uhai wako kwa ajili ya maisha yangu. Nifundishe pia kujitoa kwa ajili yangu, kujitoa kwa ajili ya wengine. Nijitoe kusababisha wengine wakujue. Nisamehe pale ambapo nimeshindwa kukuona wewe, nimekutana na mbwa mwitu, nimekutana na uharibifu. Nisamehe nilipokataa kuisikia sauti yako kama mchungaji wangu. Yesu, nisamehe, nipe kuisikia sauti yako kama mchungaji mwema uliyejitoa kabisa kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, amen. Funika tu macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Umetupa neema kukutafakari kama mchungaji, lakini pia umetupa nafasi kujitafakari kama wachungaji. Ulitoa uhai wako kwa ajili yetu, na ulijitoa ili sisi tuwe salama. Kwa mfano wa wachungaji wa Palestina, tumejua namna ambavyo wewe umejitoa sana kwa ajili yetu. Tusaidie Bwana, tusaidie kukusikia, tusaidie kukufuata. Yamkini huko mbele yetu unatuita, lakini tumegeuka, tumeelekea mwelekeo wa kuisikia sauti ya mwingine. Tumesikia sauti ya magonjwa, tumesikia sauti ya uharibifu, tumesikia sauti ya nguvu za giza badala ya kulisikia sauti yako. Tumesikia sauti ya mawazo yetu na sio sauti ya mchungaji mwema. Tusaidie kukusikia Bwana, tusaidie kukufuata, tusaidie kwenda na wewe katika kila hatua ambayo unatamani twende na wewe. Sema nasi Bwana asubuhi na mchana, sema nasi nyakati zote. Tukusikie kwenye biashara zetu, tukusikie kwenye familia zetu, tukusikie katika kazi zetu, tukusikie kwenye familia na katika kila eneo ambalo tunakuhitaji. Bwana Yesu, Tusisikie sauti za magonjwa yanayotutisha, kansa, sukari, presha. Tusikie wewe uliye mchungaji, uliyejitoa kwa ajili yetu. Tuone wema na fadhili zako, tuone uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa kusema nami, asante kwa kusema na watu wako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote sema amen.